A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa tuhalu mutadakhima au tadakhumu tuhali. Mada yangu inasema tuhali iliyovimba, anaita bandama, bandama iliyovimba au kuvimba kwa bandama. Kwa kama na wewe unasumbuliwa na tatizo la bandama, hebu sikiliza haya yafuatayo. Tunasema at-tuhal huwa adwi tahta yasari al-qafas as-sadri mubashara. Bandama ni kiungo ambacho kinachopatikana kwenye kifua upande wa kushoto, lakini kwa ndani ya pango la kifua. Yatadakhamu tuhalu bisababi halati adida. Hii bandama inaweza ikatokelezea kuvimba kwa mtu yoyote yule, lakini bandama inavimba kwa mambo mengi, yani yapo mambo mengi sana ambayo yanasababisha bandama kuvimba. Mithal, mfano mwanazuoni huyo akaanza kusema, kwa mfano sema el-adawi, maambukizi yanaweza kapelekea bandama kuvimba. Maradhu el-kabdi, maradhi ya ini. Ini ikiwa na maradhi, basi maradhi hayo hayatoishia kwenye ini peke yake, bali yatafika mpaka kwenye bandama. Wa baadhi anwaa saratani, na baadhi ya aina za saratani, kwa sababu saratani zipo nyingi: saratani ya damu, saratani ya ubongo, sio saratani ya ini, sio saratani ya tezi dume, saratani ziko nyingi. Sasa hapo mwanazuoni anasema baadhi ya saratani akiwa nazo mwanadamu zinaweza kumpelekea tatizo la bandama kuvimba. Wa fi ada, lakini pia katika hali ya kawaida, la tusabibu tadakhumu tuhal ay a'rad, bandama ikivimba katika hali ya kawaida tu, wakati mwingine huwa haionyeshagi ishara ya aina yote ile kwamba mtu ana tatizo la bandama. Wakati taktashfu lisabati bihi khilali ijra'i fahsi badani rutini, na hiyo inaweza ikatokelezea sasa ukaonekana kwamba wewe una tatizo la bandama baada ya kupata kipimo cha mwili mzima, ndipo hapo unakuja kugundulika wewe bwana na bandama, mbona imevimba huku, katika hali za namna hiyo. Lakini nje ya kipimo unakuwa bado hujijui kama una tatizo la bandama. Ya Allah. Warubama la yastati'a tabibu tahsisi tuhali illa idha kana mutadakhima, lakini wakati mwingine matabibu wa kawaida nje ya vipimo anakuwa hawezi kumgundua mgonjwa wake kwamba ana tatizo la bandama iliyovimba katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mpaka mtu aende akapata ile kipimo kikubwa na anaambiwa kwamba wewe una tatizo la bandama. Ndugu zanguni, dalili za kumjua mtu mwenye bandama au dalili ya kujitambua kwamba wewe una bandama, kwanza ieleweke ya kwamba la yatasababu tadakhumu tuhal ada ay muasharatin au a'radi, lakinahu yusabibu ahyanan ma yali. Asema bandama wakati mwingi sana huwa haionyeshi dalili yoyote ile, yaani kwamba yenyewe imevimba ndani ya mwili wako. Mara nyingi haiko hivyo, lakini sasa kitaalamu anasema yusabibu ahyana mayali, wakati mwingine bandama sasa inaweza ikasababisha haya yafuatayo mpaka mtu akastuka sasa, he, kumbe mimi inawezekana ikawa na tatizo la nini, la bandama. Wa madaktari hawa bingwa kabisa wa tiba za sunna wanasema, cha kwanza shuuru biimtilai duna tanawuli shay'in min at'am au ba'da tanawul kimyatan qalil minhu bisababi dhaghti tuhali ala almaida. Asema mtu mwenye kuwa na tatizo la bandama anaweza akawa na hisi imtilaa, kujaa kwa tumbo, tena bila ya kuwa yeye ametumia chakula cha aina yoyote ile, lakini tumbo limejaa, au akawa hajala kiwango, hajanywa, hajala wala hajanywa kiwango chochote kile ambacho kitapelekea yeye kushiba, lakini akajikuta ameshiba. Hiyo inajulisha kwamba bandama yako imevimba. Lakini dalili ya pili tunasema inkhifadhi ta'dadi kuriyati dami alhamra, faqr dam, yani ni kupungukiwa kwa kiwango cha uzalishwaji wa chembe hai au chembe hai zile wanaita safhatu alkuriyatu baydau damawiya walkuriyatu hamrau damawiya wasafhatu damawiya. Anasema red blood cell, white blood cell na ile chembe sahani. Sasa hapa anasema si nyeupe wala chembe sahani, bali huyu mtu atakuwa amepungukiwa ile taadadi kuriyati damu hamra, atakuwa amepungukiwa na damu hamra zile, yani atakuwa na fakru dami, hali ya namna hiyo. Au selimundu pia inaweza ikamkuta huyu mtu. Lakini halata adawi almutakarira, lakini mtu huyu atakuwa na hali kama ya kimaambukizi vile yenye kujikaririsha mara kwa mara, kwa sababu tayari mwili umekuwa hauna zile chembe hai nyingi katika mwili wake. Maana yake nini? Maana yake huyu mwili wake utakuwa unapokea maradhi mara kwa mara, utakuwa unapokea maambukizi mara kwa mara. Sasa akasema moja ya dalili yake ni halat al-adawi mutakarira, atakuwa na hali ya kimaambukizi ya mara kwa mara, kwa kidogo mara UTI inakusumbua, kwa kidogo mara gonorrhea, kwa kidogo mara malaria, kwa kidogo mara kifaduro, basi hivyo tu ndio maisha yake. Lakini kumbe asili kuna kitu kimepungua katika mwili wake. Lakini pia cha mwisho tunasema suhulat nazfi dami, atakuwa na ni mwepesi sana wa kumwaga damu. Ukimgusa kwa tu kidogo tayari damu imemwagika. Ukimgusa mdomoni kidogo, kijigonga kidogo tayari damu imemwagika. Yaani hali zake zinakuwa za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kumjulisha kwamba una tatizo la bandama. Lakini zipo sababu zinazopelekea bandama kama tulivyoeleza, lakini tunaongezea, anasema wakad yatasababu adad min halat aladawi alamradi fi tadakhum at-tuhali. Anasema kuna uwezekano mkubwa wa kusababishiwa bandama kuvimba kwa sababu ya maambukizi ya kimaradhi katika hali ya namna hiyo. Rubama yumkinu hadha tadakhumu muaqqatan binaan ala naw'i al-ilaji wa tashmul alawamil allati tusahimu fi isabati ma yali. Sema inawezekana, warubama, na pengine pia inawezekana bandama ikaweza kuvimba kwa nyakati katika hali za namna hiyo na kukosekana aina za ponyo yake katika hali za namna hiyo. Lakini pia watashmulu awamilu allati tusahimu fi isabati mayali, lakini mambo mengi sana ambayo yanapelekea mtu kupata na bandama ni kama haya yafuatayo. Lakini nikwambie dawa yetu ipo ya bandama, ipo hii hapa, wallahi ipo hii, ipo na wenzake watano kwa maana kwamba inakamilisha dozi kamili kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Sikiliza sasa, mambo yanaenda kutokelezea ya sababu ya wewe kupatwa na bandama. Cha kwanza, Aladawiya bakteria, maambukizi ya kibakteria ndio maana kupelekea wewe ukapatwa kuvimba bandama, mithlu dai zuhuria au adawi albatiniya batina aldakhiliya lilqalb, yani iltihabu bitanatul qalbi. Anasema ni mfano mtu kuwa na dau zuhuria. Ukiwa na dau zuhuria inaweza kupelekea tatizo la bandama au maambukizi ya ndani kabisa katika moyo wako ambayo kitaalamu inaitwa iltihabu bitanatu alqalbi. Ukiwa na maambukizi hayo utapata na tatizo la bandama. Sababu ya pili tunasema aladawi tifilia mithlu almalaria. Tunasema maambukizi ya bakteria wa tifilia, mfano bakteria wale wa malaria, mtu ambaye alipatwa na malaria pia naye ni moja sababu ya kupatwa na tatizo la bandama. Lakini tashamu alkabidi wa ghairi min al-amradi allati tusibu alkabidi, anasema kama vile ini pia kuwa nini ile mafuta yake, kukamua mafuta sawa, ni moja sababu ya mtu kupatwa na tatizo la bandama, au mtu kuwa na maradhi ya ini ni moja sababu ya kupatwa na bandama. Kwa hiyo ile kabidi ile ini inapokuwa inatoa mafuta ni sababu, au maradhi ya ini pia ni sababu ya mtu kupatwa na nini, na bandama. Bandama ikavimba. Lakini sababu ya nne tunasema uddat anwa'i min faqr dami, aina nyingi za sababu nyingi zinazopelekea mtu kupata na tatizo la selimundu ni moja ya sababu ya kumpelekea mtu kuwa na tatizo la nini, la bandama. Lakini saratani dami, kansa ya damu katika hali za namna hiyo. Lakini ittirabati al-idi, maumivu ya idi katika moyo inaweza ikapelekea mtu kupata tatizo la nini, la bandama. Ama dhaghtin ala auridati tuhali au alkabdi, mishipa ya damu inaenda katika bandama au mishipa ya damu inaenda katika ini, kama nayo ikazongeka, mtu huyu ataenda kuvimba ini. Ni moja sababu katika hali ya namna hiyo. Ama sababu ya mwisho ni amradhu almanaatu dhatia, ni maradhi ya nini, ya chembe hai katika mwili wa mwanadamu. Ikhwan, yote haya naeleza kwa upendo mkubwa wa kujua kwamba na mimi naweza, ninacho Mungu alichonipa cha kuweza kuwasaidia wenzangu wenye kuugua maradhi ya aina mbalimbali, mojawapo ni maradhi ya kuvimba kwa bandama. Jipatie dawa yako hii, inaitwa Tuhali, ni dawa bora ya kuweza kutibia tatizo la bandama. Ikhwani, mimi napatikana Dar es Salaam. Kwa wale wa Dar es Salaam ni rahisi kunipata, na wewe uliopo mikoani basi tutafute sisi Nyumba ya Tiba na Dua, tutakusaidia. Ama wewe uliopo nchi za nje huko, wapi ulipo, sehemu gani, niambie nikusaidie kwa idhini yake Rahmani. La mwisho ni kwamba Nyumba ya Tiba na Dua tunatibia na tunaomba dua. Wewe mwenye matatizo ya maradhi, sijui uchawi, mashetani, sijui upati kazi, sijui nuksi, sijui vitu gani, njoo tumlilie Allah tabaraka wa taala, na Mungu ni mkarimu na atatusikiliza insha Allah. Ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.